Sawa, jamaa amesema usajili ndio kitu wazingatie Simba Sport Club. Bado wazidi kupiga stori na washikaji kuhusu Yanga jana kuingia fainali kwa mara ya pili. Simba alifanya hivyo mwaka 1993. Nipo na washikaji hapa. Inakuwaje mzee?
Swali la kwaje?
Poa. Tunaongelea Yanga kuingia fainali. Miaka 30 imepita toka. Wewe ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Yanga.
Yanga. Lakini sikuoni na jezi wakati wengi leo wamelala nazo.
Jezi jana mashabiki wa Simba walinichania sababu nilikuwa nawasumbua kwenye banda sana.
Shangwe la kutosha. Sawa, unaitwa nani?
Naitwa Pedali Matthew.
Okay, wewe ni shabiki wa Yanga kama ulivyosema. Unadhani kitu gani ambacho Yanga wamekiweza zaidi msimu huu mpaka kutoka, tukiacha tu kuingia fainali, wamebeba tayari, wameshabeba ligi kuu Tanzania bara, si ndio? Walibeba mwanzoni kabisa, walibeba ngao ya jamii, si ndio? Kwa kumfunga mtani wenu Simba Sport Club. Kitu gani unadhani wamewini zaidi ukiacha msimu uliopita Yanga walichukua makombe yote matatu? Kitu gani ya Yanga wamebeba wamewini zaidi msimu huu mpaka wamefika fainali?
Kwanza nimpongeze Hersi Said kwa kufanya usajili mzuri. Pili ni kocha wa viungo. Sasa hivi naona Yanga kwenye upande wa viungo mazoezini wako vizuri sana na pia hata kwenye pitch wako vizuri. Kwa maana hiyo ni cha kwanza ni uwekezaji umekuwa mkubwa. Pili ni kiungo, yani viungo. Kocha wa viungo ni mzuri. Cha tatu ni kusikilizana na wanalipwa kwa wakati, ndio maana
Hakuna shida.
hakuna shida yoyote.
Unadhani wasipolipwa kwa wakati changamoto inatokea?
Wataanza kutoroka mmoja mmoja, ndio maana unakuta hata kwenye kambi unakuta watu wengine wanakimbia kwa sababu ya mshahara. Lakini sasa Yanga wako vizuri, hawana chupli chupli kama wenzetu.
Sawa, tukiongelea ukweli sasa, ulitegemea Yanga itafikia mafanikio haya kwa msimu huu
Kwa mwanzo ile tulivyopiga na Club Africain tuliona mwanga pale.
baada ya kuifunga goli moja?
Ndio tuliwapiga kwao na ni ngumu kumfunga Mwarabu kwao. Kwetu tulitoa sare, watu wakasema kwamba mpira umeishia nyumbani, umeishia kwetu hapa. Lakini tulivyoenda tukawafunga kule, tukajua hapa finali uhakika.
Sasa unaposema Mwarabu kumfunga kwake ni ngumu, Yanga anaingia fainali na USM Alger, ni Mwarabu pia, si ndio? Anatoka Algeria. Algeria ukiangalia kwenye ranking za FIFA Africa wako, ni wazuri sana, wako juu, huwezi kukosa top 5, si ndio? Hebu niambie, unaiangaliaje Yanga katika fainali nyumbani? Kwa sababu Yanga wanaanzia nyumbani hapa, nyumbani kwa USM Alger ambao Yanga watakuwa ugenini. Unaipa picha gani Yanga?
Kwanza sisi tushajiamini. Na kuingia finali ni kwamba tayari wewe una asilimia 50 ya nini? Ya ubingwa. Kwa maana sisi hatutajalisha kwamba tuko nje au tuko nyumbani. Sisi kikubwa ni ushindi. Na tuna morali ya kutosha, tuna wachezaji wazuri. Atakayetoka na anayeingia ni sawa. Hakuna kitakachobadilika. Sisi yetu ni ushindi tu.
Sawa, game ya jana nadhani nani amekichafua zaidi?
Kiukweli wamechafua wote, ila kuna nafasi ya upendeleo nampatia Aucho. Pale katikati ametuliza dimba. Ukienda tena kule kwenye safu ya ushambuliaji Maila amefanya yake, yeye na Msonda wako vizuri. Wanaonana vizuri. Yeah.
Na Diarra umemsahau, lakini aliokoa sana.
Ya, tukisema tuchambue kuanzia mwanzo, kila mtu amefanya majukumu yake vizuri. Sababu hata kusema Diarra amepiga vizuri, ukija Baka kule amepiga vizuri, katikati viungo, ma wing backs pia wako vizuri.
Sawa, Yanga imefika fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa msimu 2023, si ndio? Unadhani kitu gani ambacho Yanga wakiongeza ili wafanye vizuri zaidi msimu ujao?
Mimi nafikiri ni usajili ufanyike mzuri. Tukishatoka kwenye finali tutafanya usajili wa maana. Kwa hiyo na imani Yanga itatuangusha, tuna imani.
Mchezaji gani ambaye unatamani aachwe Yanga ili waongeze majembe mengine?
Kiukweli labda kuna kina Crispin Ngushi, kina Makambo.
Makambo ameshamtema tayari.
Bado alitoka kwa mkopo.
Nani mwingine?
Kisinda pia naomba, natamani angeachwa.
Lakini game ya kwanza kabla ya jana Kisinda ndo alitoa assist ya goli.
Ni sawa, lakini haiwezekani mchezaji akupe kitu kwa kuchagua game. Nataka kila game aonekane anacheza kwa sababu ni professional. Ukishakuwa professional, international professional, natakiwa uwe na kitu cha ziada tofauti na wa nyumbani.
Ukisikia Yanga wanamuuza Mayele, nini utawashauri uongozi wa Yanga?
Mpira ni biashara. Kwa maana hiyo hatutaweza kwa sababu tushapata kwanza ofa mbili ya Kaizer Chiefs na Al Hilal. Kwa maana hiyo, kwa sababu ni biashara na pia tuna mazuri na wachezaji wetu, hatutaweza kumzuia, Tutaingia mezani, tukifikiana makubaliano, tutatafuta striker mwingine. Hii ni biashara, huwezi mzuia useme asitoke. Naye anatakiwa auze kivyake anavyojua.
Sawa, mtani wako ametoka Kapa msimu huu na kuna msimu ujao pia. Najua na hiyo ilikuwa ni furaha yako. Alikuwa anategemea FA na yeye Azam amemwekea kizuizi, si ndio? Kitu gani ambacho namshauri mtani wako ili afanye vizuri msimu ujao?
Kwanza aache jeuri. Cha pili asidharau kombe hata moja. Sababu aliona Mapinduzi kama vile ni kombe la lenye gundu. Umeona? Kwa hiyo aliposema kwamba nikichukua Mapinduzi nitakosa FA, nitakosa ligi. Sasa amekosa vyote. Ndio maana nakwambia cha kwanza aache kiburi. Cha pili alipe wachezaji kwa wakati. ILE SIO MORALI ya Simba, hawalipi wachezaji kwa wakati.
Sasa hivi alipi kwa wakati kabisa yani.
Kama juzi za ndani nakupa Chama hakuwa kambini, walienda kumtafuta na kumuomba kucheza game ya juzi ya mwisho.
Oh, nimepewa za ndani. Jamaa amejua mpaka Chama kuwepo kambini. Kisa
Ilikuwa ni masuala tu ya posho, milioni 20 imekosekana.
milioni 20 Chama imemtoa kambini, sio ya kwangu. Jamaa amenipa za ndani. Sawa. Niko na jamaa hapa. Huyu jamaa amesema kitu kizuri kwamba issue ya usajili na vitu vingine. Sawa. Inakuwaje mzee wangu?
Poa, mambo vipi?
Fresh nani?
Mimi naitwa Paul.
Shabiki wa timu gani?
Mimi ni shabiki wa Simba kabisa.
Kwa hiyo walivyokuwa na kusema huyu jamaa roho inakuona kuuma lakini unajikaza.
Ni mpira. Yaani siku zote mpira lazima ukubaliane na kila kitu.
Unakubali kwamba Chama kuwepo kambini.
Hayo hizo ni dondoo tu wala hamna.
Jamaa amesema za ndani, yani kwamba anazijua ni za ndani.
Hii milioni 20 inaweza kutushinda maana mama ameshatupatia kitita cha kutosha.
Mlitoa kama milioni 50 na kitu pale.
Uhakika sasa huu hawa si basi tu pabwaja nini.
Lakini Yanga ukiangalia game iliyopita wamechukua milioni 20. Game ya jana pia wamechukua milioni 20 zingine na bado wanaenda finali.
Sawa sawa. Ni kweli. Ni kweli, lakini sasa ni ndo mpira. Ilikuwa inapaswa iwe hivyo.
Sawa. Tuongelee game ya jana. Kitu gani watani zako waliwini sana kwenye game ya jana mpaka kufanikiwa kupata matokeo mbele ya Marumo Gallants na kuelekea finali kwa mara ya kwanza toka miaka 30?
Nikirudi kwenye mpira hapa sasa inabidi niwe mzalendo kwa sababu mwisho wa siku lazima nikubali kwamba nimpongeze mwenzako anachokifanya. Kajitahidi.
Ndio.
Nampa hongera kwa hilo, katuwakilisha pia, kawakilisha nchi vizuri. Kwa hiyo sisi tunampa hongera na tunamwombea afike mbali zaidi.
Unajisikiaje baada ya mwenzako kubadilisha system ya uongozi na kuweka mambo yake sawa? Msimu wa kwanza tu kafika finali, lakini wewe umejaribu kwa takriban misimu minne lakini hujawahi kuvuka robo finali. Una neno gani kwa uongozi wa Simba Sport Club? Yapi ya kuiga kutoka kwa Young Africans?
Ya kuiga ni mengi. Ya kuiga ni mengi kwa sababu mpira pia ni technique, yani lazima nanili ile cabinet ya soka labda usajili na nini inabidi waige kutoka upande wa pili. Kwa hiyo hilo pia wanatakiwa wajifunze sana kupitia kwa Yanga kwa sababu mwisho wa siku lazima tunaumia sisi kama mashabiki ukiona watani wetu wanaenda mbele alafu sisi tunabaki hapo hapo kila mwaka kila mwaka kila mwaka, inakuwa inatuumiza. Kwa hiyo inabidi sawa waangalie pia na wengine wanafanyaje ili kusudi tusogee mbele kidogo.
Kuna wengine wanasema kwamba njia ya Yanga labda ilikuwa nyepesi kwa kuwa labda akakutana timu nyepesi nyepesi mpaka kufika finali, na Simba ilikuwa inakutana na timu ngumu. Tukiangalia hata msimu uliopita imekutana na timu ngumu, msimu huu pia robo finali imekutana na Wydad Casablanca ambayo imeenda kutoka kwa mikwaju ya penalty. Unadhani bahati ilikuwa kwa Yanga kwamba imekutana na timu nyepesi ambayo jana timu ambayo imecheza nayo Marumo kwao katika ligi kuu yao inapambania kushuka daraja? Unadhani ni kitu gani kwa Yanga ambacho kimewasaidia kwamba ni timu walionao ni nzuri ama timu walizokuwa nakutana nazo ni mbovu?
Discipline. Mimi naweza nikasemea discipline wanajitoa. Yaani unajua ukishaamua kufanya kitu kwa kujitoa lazima utafanikiwa. Lazima utafanikiwa. Kiukweli msimu huu Yanga wamejitoa na of course ni bahati pia kwa sababu mwisho wa siku Mungu ndo anapanga. Na ndio maana aliamua kule awatoe kwa sababu sio level yao, awalete huku. Sio bahati wala nini, maana hata timu zilizoingia pia ni timu kubwa na mpaka kufikia hapo wamecheza mpira na timu zote zilizoingia ni kubwa. Na kwa sababu tunajua zinatoka timu ngapi ngapi kuingia kwenye kushiriki shirikisho. Kwa hiyo pia ni timu kubwa ambazo zilikuwa zimeingia. Mimi niweze kusema tu ni juhudi. Wamejitahidi, wamepambana mpaka kufikia hapo.
Nipe mchezaji bora wa mechi ya jana kwa upande wa Yanga.
Kwangu mimi ni Mayele. Uongo mbaya. Yule mwamba ni hatari. Yule jamaa anajua. Yaani tukienda 70%, 60%, yule jamaa ni hatari.
Kipi kilichokufurahisha, jinsi alivyofunga goli lake la kwanza ama alivyotoa assist?
Alivyompepeta yule mwamba. Ile kona alimkata kona Axel yani.
Jamaa amefurahia goli la pili la Yanga ambapo Mayele alikokota kutoka nusu ya uwanja na kwenda kutoa assist ya goli ambapo Msonda alifunga goli la pili. Jamani, Msimbazi huyu ametoa maua yake kwa Yanga the Africans.